Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2023 na 24 ambao tumetoka kushuhudia ni mchezo ambao umezikutanisha klabu ya Simba Sports wana Lunyas kutokea nchi ya Tanzania dhidi ya ASEC Mimosa kutokea pale nchi ya Ivory Coast, na mchezo kuweza kumalizika kwa kutoka sare ya 1-1. Katika kipindi cha kwanza Simba waliweza kupata bao katika dakika ya 44 kupitia shuti lililopigwa na Kibu Dennis na hivyo kumgonga mchezaji wa ASEC Mimosa na hivyo refari wa mchezo kuweza kuipatia Simba Sports penati, na penati hiyo ikaweza kupigwa na Saido Ntibazonkiza na kuweza kuipatia Simba Sports Club goli la kwanza katika kipindi cha kwanza, na matokeo yakasalia 1-0 katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili kilipoanza, ASEC Mimosa waliweza kuja kwa kasi na hivyo kuweza kusawazisha goli ambalo lilikuwa limefungwa kwa Simba kunako dakika ya 77 ya mchezo. Mchezaji wake ambaye aliweza kusababisha wa ASEC Mimosa kusawazisha goli hilo anaitwa Serge Pacou ambaye aliweza kufunga goli na kuweza kusawazisha na mchezo kuweza kumalizika 1-1. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako wewe kama shabiki wa Simba kindakindaki, jinsi Simba ilivyocheza chini ya Daniel Cadena na Selemani Matola? Nini maoni yako? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho Simba ameweza kufanya kutoka sare ya 1-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na kile ambacho ndugu Haji Sunday Manara ameweza kusema baada ya mchezo huu kumalizika wa Simba dhidi ya ASEC Mimosa kutoka sare ya 1-1, huku wao wakicheza siku ya jana tarehe 23 ya mwezi huu Novemba, wakiweza kupigwa goli 3-0 kule katika nchi ya Algeria katika dimba la Julai 5, 1962. Ndugu Haji Sunday Manara ameweza kufunguka kunako mtandao wake wa kijamii akiandika maneno haya: nilipokuwa nikitamba hata ije Barcelona kwa Mkapa atoki mtu, nilikuwa na timu ya maana. Spirit ya timu ilikuwa kubwa na mashabiki walikuwa wa moto mno. Sasa hivi msemaji wao hapa akimaanisha ndugu Ahmed Ali, msemaji wa Simba katika kipindi hiki, anapoendelea kutumia neno kwa Mkapa atoki mtu, anawakosea mashabiki wao, anamkosea hadi Mungu. Hawana hicho kikosi cha kutamba hivyo, timu yao ipo unga mno, wamechoka na hawana morali. Wanazi wao, akimaanisha hapa ndugu Haji Sunday Manara, mashabiki wa Simba, ilibidi baadaye waingizwe bure, lakini haikusaidia kitu. Hii sio Kolo FC Football Club niliyosema atoki mtu kwa Mkapa. Hii ni timu ya kuomboleza misiba kila siku. Imagine, wamecheza mechi 5 za ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, hawajashinda hata mechi moja, iwe ugenini au nyumbani. Yule kispika hapa akimaanisha, akimsema msemaji wa Simba Sports Club ambaye mwenyewe hupenda kujiita semaji la CAF, ndugu Ahmed Ali, hapa Haji Sunday Manara amuita yule kispika, anapata wapi nguvu ya kuendelea kutumia slogan yangu ya kwa Mkapa atoki mtu? Anauliza swali. Kwa nini asitumie hii? Kwa maana kwamba slogan hii ndio anapaswa kutumia ndugu Ahmed Ali anapoizungumzia Simba, kwamba sisi ni cha wote, njooni kwa Mkapa mtule nyama. Hayo ndio maneno ambayo ndugu Haji Sunday Manara ameweza kufunguka kunako moja ya mitandao yake ya kijamii, akisema maneno mazito kwa kile ambacho Simba imeweza kufanya kwa Mkapa kutoka sare ya 1-1 dhidi ya ASEC Mimosa. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kuhusiana na kauli hii ya Haji Sunday Manara? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako, mjibu Haji Sunday Manara kwa kile ambacho ameweza kusema. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.